Tunakukaribisha mahali popote ulipo uweze kuandamana pamoja nasi. Tunachokuomba ni kwamba ulike, ucomment, ushare video zetu pamoja na kusubscribe. Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana endelea kujifunza kutoka kwangu. Leo nimekuja na kitu kingine kipya ambacho kitakusaidia pia. Hapa mbele yangu nina haya mafuta yanajulikana na watu wengi sana, yanaitwa Vaseline. Na hii hapa ni perfume ambayo nilitumia video ambayo nimerekodi kabla ya hii hapa. Kuna mafundisho ambayo niliyatoa kuhusu matumizi ya perfume. Leo hatuingii sana kwenye matumizi, lakini pia ni matumizi. Leo tunaonyesha njia ama tunajifunza njia ya kufanya ile perfume yako ambayo umeitumia baada ya matumizi ikae muda mrefu kwenye mwili wako. Tambua ziko perfume, kuna watu wanashindwa kuzitumia. Baada ya muda mchache sana, muda mdogo, unaona perfume inapotea kana kwamba hajatumia perfume. Kuna perfume zina uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya matumizi mabovu unakuta zile perfume zinaanza kutoa harufu zingine tofauti na zilivyo. Kupitia video hii utakwenda kujifunza namna ya kufanya perfume yako ikae kwenye mwili wako muda mrefu. Ina maana uhitaji kujistukia kwamba perfume ambayo, kwa sababu kuna wakati hizi perfume tunazotumia, kuna wakati kabisa unahisi kwamba imepotea, unakuwa kama mtu ambaye hajatumia chochote. Ni kwa sababu ya kwanza inawezekana perfume haina nguvu. Sababu ya pili inawezekana matumizi unayotumia kwenye perfume hiyo. Ni kitu gani kitakufanya sasa perfume yako ikae muda mrefu? Kitu unachotakiwa kufanya, tambua tulionyesha sehemu kama 4 ama 3 unazotakiwa kutumia perfume yako. Lakini sasa kabla hujatumia perfume, hakikisha umepaka lotion. Hiyo lotion inaweka ukuta kati ya perfume yako na ngozi yako. Baada ya kupaka lotion, unachotakiwa unachukua nusu ya haya mafuta ya mgando ambayo ni Vaseline, unapaka sehemu zote ambazo, sio kwamba unapaka sana, unapaka zile sehemu ambazo utakwenda kupulizia perfume yako, sehemu zote ambazo utakwenda kupulizia perfume yako. Baada ya kumaliza kupaka sehemu hizi ambazo utapulizia perfume yako, hakikisha umefuta vizuri mafuta, umefuta, umeyasawazisha vizuri sehemu zote ambazo utakazokwenda kutumia perfume yako. Baada ya hapo, chukua perfume yako. Nimesema hii hapa inajulikana na watu wengi. Naomba nivute kwenu, alafu mtaiona jinsi ilivyo. Naamini walio wengi wanaijua, inaitwa Vaseline. Ni mafuta kama haya, sio mageni kwenu. Baada ya hapo, unachukua sasa hii hapa, Hutakiwi kuisogeza kwenye mwili wako, ina maana iwe karibu na mwili, iwe karibu na ngozi. Unatakiwa kufanya kuwe space kidogo, alafu ndo unapulizia. Upande mwingine unatakiwa uache space kidogo, sio kusogeleza kwenye ngozi yako, inakuwa sio vizuri. Unaacha space kidogo kwa sababu kuna sehemu ambayo itadondokea kwenye nguo yako na sehemu nyingine inaenda kwenye ngozi. Ila tambua kwamba kwenye ngozi tayari kuna mafuta, ina maana hii perfume haiendi chini ya ngozi, haingii kwenye yale matundu ya ngozi, inaishia kwenye yale mafuta ambayo umepaka. Sasa ukishamaliza sehemu zote ambazo tulijifunza, ukishamaliza sehemu zote ambazo tulijifunza, ukishamaliza sehemu zote ambazo tulizojifunza, unachukua perfume yako unaifunga na unaiweka mahali ambapo hakuna joto, hakuna baridi sana. Na kupitia video hii ningependa nijibu maswali ambayo nimeulizwa. Swali la kwanza nimeulizwa kwamba unaweza ukatumia perfume yako makwapani. Jibu ni kwamba hapana, sio sahihi kutumia perfume makwapani. Makwapani kuna product zake ambazo ziko special. Kuna kitu kinaitwa deodorant. Zile deodorant zinasaidia kwa ajili ya matumizi makwapani. Ziko aina nyingi, ukienda Walmart, ukienda Kroger, ukienda Dollar General utaziona. Lakini kitu ambacho nataka nikuelekeze, unapokwenda kununua deodorant, ziko aina nyingi. Epuka sana kununua deodorant ambayo ina madini yanaitwa aluminium. Hayo madini, kulingana na research za watu wanaohusiana na ngozi, wanasema kwamba ukitumia kwa muda mrefu inaweza ikakuletea kansa. Ina maana yale madini sio mazuri. Lakini unachotakiwa kununua ni product ambayo imeandikwa free aluminium. Unaona? Ina maana hiyo haina. Deodorant yoyote ambayo imeandikwa free au imeelezwa kivingine lakini inamaanisha haina, hiyo ni nzuri kwako kwa kuitumia makwapani. Swali la pili nimeulizwa kwamba je, kufikisha perfume yako kwenye ngozi haina athari yoyote? Swali hilo mimi nimesema kwamba athari zipo, na nikaongeza kitu kingine kwamba kitu chochote ambacho kimetengenezwa na mkono wa mwanadamu ukikitumia vibaya madhara yapo. Kwa hiyo unapoweza kutumia vizuri utaona kila kitu kinaenda sawa. Nimesema usipake au usipulizie perfume ikiwa hujapaka lotion, hujapaka mafuta, kwa kuepuka hiyo perfume yako iende moja kwa moja kwenye ngozi. Nikasema jambo la pili, epukeni sana kununua perfume ambazo ni feki, kwa sababu perfume tunazopulizia ziko nyingi ni feki, na ndo hizo ambazo zinatuletea mambo mengi, magonjwa nini, yanatusababishia magonjwa mengi. Kubali kuinvest kwenye harufu yako ili uwe unatumia kitu bora na ambacho ni original. Nikasema kitu kingine ni kwamba ile perfume unayoipulizia haishii tu kwenye sehemu ya shingo, ina maana sehemu ya nguo yako kwenye shingo, bali inaenda nyingine mpaka kwenye mwili wako, lakini mwili ambao umepaka tayari mafuta, ambao umejikinga na yale madhara yoyote ambayo yangetokea baada ya muda kwa matumizi ya perfume. Kwa hiyo nafikiri kupitia video hii nimeweza kujibu maswali ambayo nimeulizwa kwa video iliyotangulia ili niweze kutengeneza video nyingine. Okay? Madaktari wanashauri kwamba sio vizuri kutumia perfume iwe inaenda moja kwa moja kwenye ngozi. Na hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kupingana na mimi sio daktari. Madaktari wana ujuzi zaidi. Na kitu ambacho daktari amesema ni lazima tuseme ndio. Lakini wametoa njia. Ikiwa unataka kutumia perfume, hizo ndo njia ambazo nimekuambia kwamba Sio kwa sababu perfume inaweza ikakusababishia matatizo ndio leo useme kwamba sitotumia perfume tena. Hapana. Kwa sababu tambua, hata chakula unachokula, kuna chakula ambacho kinafanya watu wengi wao wagonjwa bila kujua, ni kwa sababu matumizi yanakuwa mabaya. Okay? Kwa hiyo perfume bado ni nzuri. Unachotakiwa kufanya wewe, chagua perfume ambayo ni original. Usiangalie bei ya perfume, kwa sababu watu wengi wangependa kuuziwa kitu ambacho ni dola 20, kuuziwa kitu ambacho ni dola 30, lakini akiambiwa perfume moja dola 150 anakimbia anasema ni ghali sana. Ukimuuliza ni mambo gani ambayo huwa unatumia pesa yako, atakwambia yeye anatumia pesa yake kwenye nguo zake, anatumia pesa kwenye viatu vyake, huko ndo anapeleka pesa nyingi, anatuma pesa kwenye mambo mbalimbali, lakini harufu yake haizingatii, harufu yake anaiona ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba matumizi ya perfume yakiwa sahihi, utafurahia perfume yako, kwa sababu utakachokutana nacho ni watu kukuuliza ni perfume gani unayoitumia. Sidhani kwamba kuna mtu ambaye angechukia kuulizwa kitu ambacho anakitumia kwa namna kwamba yule mtu amekipenda. Kila mtu anapenda hivyo, kwa sababu anasema, anajiona kwamba na yeye anajua kuchagua, anajiona na yeye kwamba na yeye yumo, anajiona na yeye kwamba ana thamani, vitu kama hivyo. Ni sawa na mtu amenunua nguo yake alafu ukutane na mtu anakuambia umenunua nguo mbaya. Hata kama ni ya kwako unaweza kusema iwe mbaya isiwe mbaya ni ya kwangu, lakini kuna kitu ambacho kinafanya kazi ndani ya kichwa chako. Unaanza kujiuliza maswali, hivi ni kweli hii nguo inaonekana vibaya au ndo yule ana wivu na mimi? Lakini ukikutana na watu wawili watatu wanakuambia nguo nzuri, ulinunua wapi? Wewe mwenyewe unaanza kujipa moyo kusema kwamba najua kuchagua. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye perfume. Ukipulizia perfume nzuri ambayo inadumu, na perfume zinazodumu ziko perfume original. Baada ya hii video nitatengeneza kukuonyesha ni perfume gani ambayo unatakiwa kutumia ambayo ni original, itakaa kwenye mwili muda mrefu. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.